Amen, amen, amen. Karibuni wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi chetu cha leo cha Bible Study, kipindi kinachowajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu ikiwa pale Dallas, Texas. Kanisa liko pale ulipo kimtandao. Kwa siku ya leo basi ni Alhamisi nyingine, kama nilivyosema awali, kipindi cha Bible Study kinakuwa hewani. Kwa siku niseme kwa kalenda ya leo, kwa huku Marekani ni tarehe 20 ya mwezi wa 6, nyumbani East Africa 21 imeshaingia hiyo ya mwezi wa 6. Tunamshukuru Mungu katika utukufu huo. Na kwa siku ya leo basi tutaanza na somo jipya kabisa na mwalimu ni mpya kama ambavyo umeweza kuona katika vipeperushi vyetu. Jina la somo la siku ya leo ni kunena kwa lugha, na hili ni mojawapo kati ya yale masomo ambayo mlikuwa mmeomba yafundishwe kwa mwaka huu wa Bible Study. Na mwalimu ambaye atatufundisha kwa siku ya leo nasema kwamba ni mpya kwa mwaka huu, lakini mwalimu ambaye ameshafundisha before katika vipindi vyetu hivyo, mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Emmanuel Kibona wa TAG Kibaha kwa Matiasi pale Tanzania. Basi kabla sijamkaribisha na kupa nafasi nyingine ya mwisho kuwa shemasi, tafadhali kamata ile flyer ama chochote kilichokukumbusha wewe katika kipindi, forward kwa watu wengine watatu popote hapo walipo duniani, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili cha makanisa Umoja kipo hewani. Na kwa wakati huu basi naomba nimkaribishe kwa mara ya kwanza siku ya leo mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, atatufungulia kwa sala jioni, and then nitamuintroduce mwalimu wa siku ya leo. Reverend Nasua, karibu.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Jerry. Basi tuende kufungua kwa maombi. Baba na Mungu unaishi katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa wema na uaminifu. Asante kwa ajili ya msalaba unaotukutanisha watu kutoka pande mbalimbali. Msalaba ndio umetukutanisha na mtumishi wako Mwinjilisti Kibona, na msalaba ndio umetukutanisha watu kutoka engo mbalimbali za dunia. Na wakati wa Mungu tunakwenda kujifunza juu ya Roho Mtakatifu, juu ya kunena kwa lugha. Tunakwenda kukabidhi kipindi hiki mikononi mwako, ukamtumia mtumishi wako kama ulivyokusudia, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Hallelujah.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasua kwa kutufungulia kipindi kwa sala ya jioni. Na kama nilivyosema, basi nafasi yako ya mwisho kabisa ya kuwa shemasi kuweza kukaribisha wengine katika kipindi ambacho kinaanza kwa hivi sasa. Na kama nilivyosema, mtumishi wa Mungu anatufundisha kwa siku ya leo, itakuwa ni mara ya kwanza kwa mwaka huu, lakini si mgeni katika huduma zetu hizi za Umoja. Mmemsikia mara kwa mara akijibu ama kuchangia maswali katika kipindi hiki cha Bible Study, na vivyo mmeweza kumsikia katika vipindi vyetu vingine vya Prayer Line. Ni mwalimu mwinjilisti wa kanisa lile la Assemblies of God TAG Kibaha pale kwa Matiasi, na kwa mara ya mwisho, najua hiyo haijabadilika, alisema kwamba ni mzaliwa wa Mbeya. Mara ya mwisho nafikiri haijabadilika pia kwa taarifa nilizonazo, ni kwamba ana vijana wawili katika nyumba yake, mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Yule mkubwa wa kiume akiitwa Joshua, huyu mdogo wa kike akiitwa Holiness, wakiwa na mama yao pale walipo. Wakati anapoingia kutufundisha kwa hivi sasa, labda nitamchokoza tuimuulize kama Holiness ambaye alikuwa ni wa mwisho kuzaliwa ama mdogo kipindi hicho, I mean, I'm sorry, ni Joshua. Huyo ndo alikuwa wa mwisho kuzaliwa. Kama tangu alipofundisha kipindi kwa mara ya mwisho mpaka leo, kama alipata mdogo wake ama sivyo, and then ataingia katika kipindi chetu kwa siku ya leo. Mtumishi wa Mungu, Mchungaji Kibona, karibu sana katika kipindi chako hiki cha Bible Study cha Kanisa la Umoja. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Awali ya yote ninawashukuru na namtukuza Mungu kwa siku ya pekee ambayo Bwana amenipa kusimama katika madhabahu hii tena siku ya leo, na namshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri, sisi hatujambo, mimi na familia yangu. Kiukweli bado haijabadilika, mtumishi wa Mungu, bado nimesalia kuwa na watoto hao wawili, Holiness na huyo Joshua. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Tunaendelea vizuri, tunamtukuza Mungu mahali hapa na tunaendelea kumuona Bwana katika utumishi wetu.
Amen, amen, amen.
Lakini pia nimshukuru Mungu kwa nafasi hii, kwa baba yetu mchungaji wetu kiongozi wa huduma hii Dr. Nasua kwa kuendelea kufanyika baraka sana katika huduma hii, na tunaendelea kubarikiwa sana kwa uwepo wake.
Baba na mama, Mungu awabariki sana, na tunazidi kubarikiwa sana na uwepo wenu katika huduma hii. Tunajifunza mambo mengi sana jinsi tunavyoendelea kuhudhuria vipindi mbalimbali.
Amen.
Nawashukuru pia sana mameneja wote ambao wanatuwezesha sisi kusikika maeneo mbalimbali na kurusha vipindi hivi kwenye mtandao na maeneo tofauti tofauti. Kwa kweli nashindwa neno zuri la kusema, ila nasema Mungu awabariki sana. Mungu aendelee kukuza karama zenu na kuwainua katika mahitaji yenu kupitia huduma hii, Mungu akawaone. Haleluya.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Okay, basi bila kupoteza muda, kwa sababu pastor ameshaomba, ametangulia kwa maombi, nitakwenda kuanza somo moja kwa moja, somo linalosema kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha, somo hili linahusiana sana na uwepo wa Roho Mtakatifu. Hauwezi kulisema somo hili la kunena kwa lugha ukamweka pembeni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinashabihiana, vinaenda kwa pamoja. Kwa lazima uviseme vyote kwa pamoja ili uweze hapa mbele nitasoma vifungu, alafu kama kuna mtu anaandika anaweza kuviandika, then baadaye tutaendelea na somo, kwa sababu vifungu ni vingi vingi, hatutavisoma tukiwa tunaendelea na somo kwa sababu ya muda tulionao. Naomba basi nisome, nitasoma tu kwa utaratibu, sitaenda kwa haraka sana. Tutaanza na kitabu cha Marko 16 mstari wa 17. Marko 16 mstari wa 17. Tutasoma tena Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Haya ni maandiko ya somo hili la kunena kwa lugha sehemu ya kwanza. Na tutasoma tena Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Kuna baadhi ya vifungu ambavyo tutaendelea kuvisoma wakati tunafundisha somo, lakini navisoma hapa kwa ujumla wake ili kwa vile ambavyo sitavisoma basi mtu anaweza akafuatilia baadaye akiwa peke yake. Kwa kuna Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, alafu Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 45 mpaka wa 47, na Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 14 mpaka wa 15, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 6, Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza, Wakorinto wa kwanza tena sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 10, Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 13 mpaka wa 17, na tutamalizia Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 5. Basi kama kutakuwa mtu ambaye anaweza akanisaidia kusoma baadhi ya vifungu ambavyo tutakuwa tukiendelea navyo katika somo hili, nitashukuru sana. Somo letu linasema kunena kwa lugha. Utangulizi, kunena kwa lugha ni nini? Kunena kwa lugha ni nini? Namba moja, kunena kwa lugha ni ishara inayotoka kwa Mungu iliyoambatana na kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Matendo sura ya 2 mstari wa 4. Matendo sura ya 2 mstari wa 4, nitasoma hapa. Anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Huu ni utangulizi wa hili somo. Kielelezo hiki cha Biblia cha maisha yaliyojazwa na Roho Mtakatifu bado kina nguvu, kwa kuwa bado kina nguvu kwa wote wanaomwamini Kristo Yesu hata sasa. Kutokana na Marko 16 mstari wa 17, Yesu anaendelea kuelezea kuwa mojawapo ya ishara ya watu wanaomwamini Yesu ni kunena kwa lugha. Moja ya ishara ya watu ambao wanamwamini Yesu na wameokoka, wamekubali kuishi maisha matakatifu na kumfuata Yesu ni kunena kwa lugha. Namba 2, kunena kwa lugha ni nini? Ni kuongea lugha mbalimbali za malaika au za binadamu, kunatokana na nguvu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kama tulivyosoma kwenye hiyo Matendo sura ya 2 mstari wa 4 inayosema Wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kunena kwa lugha ni uwezo wa Mungu unaomwezesha mwamini kunena kwa lugha ambayo tofauti na lugha iliyozoeleka katika mazingira ya kawaida. Hii humfanya mtu kusema kwa lugha za wanadamu au za malaika. Narudia, kunena kwa lugha ni tofauti, ni lugha ambayo ni tofauti na lugha. Kunena kwa lugha ni uwezo ambao tunapewa na Mungu wa kunena lugha tofauti na lugha zilizozoeleka na wanadamu. Lugha hii haijulikani, yani sio lugha ambayo wanadamu wanaijua. Ukinena kwa lugha ni lugha ambayo haijulikani hapa duniani, wala kiumbe chochote hakiitambui hiyo lugha. Kwa hiyo tofauti ya lugha iliyozoeleka katika mazingira ya kawaida, hii ndio inaitwa kunena kwa lugha, ambayo humfanya mtu kusema kwa lugha za wanadamu au lugha za malaika ambazo ni lugha ya Mungu. Kunena kwa lugha sio kupagawa au kuchanganyikiwa. Kunena kwa lugha tunanena tukiwa na ujuzi wetu au akili zetu za kibinadamu. Wakorinto wa kwanza mstari wa 14, Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 13 mpaka wa 17. Kama kuna mtu ana Biblia hapo anaweza kutusaidia kusoma hapo mara moja. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 13 mpaka wa 17.
Ningealika yoyote katika kipindi tuweze kusaidiana na mtumishi hapo, mtu yoyote kama kuna nafasi ya kusoma tafadhali, karibu.
Okay, kama hatujapata basi nafikiri hapa tutapata. Kwa sababu hiyo
Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa ngapi?
Wakorinto wa kwanza wa 13 mpaka 17.
Sura ya 14 mstari wa 13.
Wa 13 mpaka 17.
Haleluya. Itasoma kama yalivyoandikwa.
Amen.
Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe tafasiri. Maana akiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho, tena mtaimba kwa akili pia. Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikaje? Amina. Baada ya kushukuru, niishie hapo.
Amen.
Umesema 17.
Ishia hata hapo tu inatosha. Okay.
Amina.
Amen. Mungu awabariki. Hapo panatosha. Nilichotaka kusema ni kwamba tunanena kwa lugha, lakini tunanena tukiwa na akili zetu. Najua watu wengine katika hali hii ya kunena kwa lugha wameichukulia kama ni hali fulani hivi ya mtu kuchanganyikiwa, hali fulani hivi ya mtu ambaye anaondoka kwenye ufahamu wake ndio ananena kwa lugha. Kunena kwa lugha sio kupagawa kama vile mtu anavyochanganyikiwa anapagawa kama vile mapepo. Kunena kwa lugha ni mtu ambaye ananena akiwa na akili yake, lakini ananena akiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo anakuwa na ufahamu wake kamili. Ndio maana Paulo anajaribu kusema kwamba nitanena kwa lugha kwa akili zangu na nitanena kwa lugha. Atanena kwa lugha akiwa katika akili yake, lakini akiwa pia katika roho. Kwa hiyo kunena kwa lugha sio kupagawa kama wengine ambavyo wanafikiria. Na ndio maana unakuta kwamba mtu mwingine maeneo mengine unakuta pia wanafikiri kwamba ile kuzungumza maneno yasiyojulikana, lakini yeye mwenyewe haelewi ni kitu gani anachokizungumza, anafikiri kwamba kule ndio kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha unajielewa kabisa, unajitambua kabisa, unajua kabisa unachokifanya. Kuna aina za lugha. Kuna aina mbili za kunena kwa lugha. Kuna kunena kwa lugha kwa kweli na kunena kwa lugha kwa uongo.
Lakini katika sehemu hii ya kwanza ya somo hili tutajifunza kunena kwa lugha kwa kweli. Katika sehemu ya somo hili, sehemu ya kwanza ya somo hili tutajifunza kunena kwa lugha kwa kweli. Kunena kwa lugha kwa kweli ni kunena kwa lugha ambayo inatoka moja kwa moja kwa Roho mwenyewe, yaani Mungu mwenyewe. Hii haijulikani na mtu yeyote wala kiumbe chochote, hata shetani mwenyewe haijui lugha hii wala kuielewa. Lugha hii huweza kutafsiriwa tu na mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu na anayo karama ya kupambanua lugha. Nirudie, kunena kwa lugha kwa kweli ni kunena kwa lugha ambayo inatoka kwa Mungu mwenyewe au Roho Mtakatifu. Lugha hii haijulikani na mtu yeyote wala kiumbe chochote, hata shetani mwenyewe haijui hii lugha wala kuielewa. Lugha hii huweza kutafsiriwa tu na mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu na anayo karama ya kupambanua lugha. Huyo mtu peke yake tu ndiye anayeweza kuelewa na anaweza kunena kwa lugha. Kwa hiyo hii lugha inaweza isieleweke na mtu. Kwa nini Mungu anaachilia hii lugha kwa watu wanene? Na kwa nini muhimu sana kwa watu kunena? Ni kwa sababu hii lugha haijulikani na shetani haijui. Kwa hiyo Mungu anaweza kaachilia jambo fulani ili uweze kuliombea, yamkini kanisa au kumwombea ndugu yako ambaye amepatwa na shida moja ambayo maombi unayoyapeleka mbele za Bwana hayakupaswa yajulikane na watu wengine. Manake kuna maombi ambayo unaingia kwa ndani kumwombea mtu ili aweze kutoka katika eneo hilo, lakini ukizungumza kwa lugha inayofahamika, lugha ya kibinadamu, manake inaweza ikaleta shida kwa watu wengine ambao bado ni wachanga, au kuna maneno magumu ambayo huwezi kuyatamka mbele ya watu wengine. Kwa hiyo Mungu anaachilia hicho kipawa cha kunena kwa lugha ili kuweza kumsaidia yule ndugu unayemwombea na watu wengine wasijue hicho kitu ambacho unakiomba. Na anayeweza kutambua na kuelewa hicho kitu unachokiomba ni yule tu ambaye amepewa kalama ya kutambua ile lugha. Aliyepewa kalama ya kutambua ile lugha ndiye anayeweza kufahamu kwamba hii lugha unanena ni kitu gani unachokinena, naye anaweza katafsiri akiwa katika roho na bila kuleta athari kwa watu wengine ambao wanasikiliza. Sifa ya mtu anayenena kwa lugha, lazima awe ameokoka na anaishi maisha matakatifu. Hiyo ndio sifa ya kwanza ya mtu anayeweza kunena kwa lugha. Mtu haneni kwa lugha kama bado hajampokea Roho Mtakatifu, hajabatizwa katika Roho Mtakatifu. Ukibatizwa katika Roho Mtakatifu, yaani kuokoka, kukabidhi maisha yako kwa Mungu na kuishi maisha matakatifu, unapoendelea kumwomba Mungu ndipo anapoachilia hiyo neema au hiyo karama ya kunena kwa lugha. Si kila mtu anaweza kanena kwa lugha. Hapo mbele tutajifunza kwa nini tunanena kwa lugha na kwa nini wengine hawaneni kwa lugha bali wanahutubu. Tutajifunza hapo mbele. Lakini nitaka kutazamisha tu katika hii sifa ya kwanza ya mtu anayetakiwa, anayepaswa kunena kwa lugha ni mtu ambaye amejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Huyo ndiye ana uwezo wa kunena kwa lugha. Lakini pia mtu anayeweza kutafsiri hiyo lugha ni mtu ambaye pia amejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ndiye anayeweza kupewa neema au kibali hicho cha kutafsiri hiyo lugha ambayo inanenwa. Namna gani tunapaswa kunena kwa lugha? Kwanza tunajazwa Roho Mtakatifu mwenyewe kama nilivyotangulia kusema, kama tunavyoamini, tunavyosoma waamini wa kwanza katika siku ile ya Pentekoste watu 120 walipokea kipawa cha Roho Mtakatifu, wote wakasema kwa lugha. Ile siku ya Pentekoste, kumbuka, hawa waumini hawakufundishwa kunena kwa lugha, kwani lugha hii haifundishwi na mtu. Lugha hii haifundishwi na mtu. Kuna wakati fulani unaweza ukapita sehemu, unaona kuna baadhi ya watumishi wanawafundisha watu kunena kwa lugha. Lugha ya Mungu haifundishwi na mtu. Lugha ya Mungu inakuja automatic pale unapokuwa umezama, umekubali kuishi maisha matakatifu, umebatizwa na Roho Mtakatifu, alafu unaendelea kufanya bidii katika kutenda kazi ya Mungu, pale ndipo Mungu anaachilia kipawa cha kunena kwa lugha. Lugha haifundishwi na mtu. Kuna watu wengine ukisikiliza kwenye mitandao na maeneo tofauti tofauti unakuta wanafundisha maneno ya kunena kwa lugha. Lile ni kosa. Roho Mtakatifu hafundishwi. Yaani Roho Mtakatifu kunena kwa lugha hakufundishwi. Unaweza ukamfundisha mtu namna ya kupata hicho kileka kutamkwa. Ni kosa kabisa kwa watumishi wa Mungu. Haipaswi kumfundisha mtu kunena kwa lugha. Inapaswa kumfundisha mtu njia ya kuishi maisha matakatifu ambayo yatampa neema au kibali cha kunena kwa lugha. Kuna siku moja tukasikia kwenye redio chuo fulani kinatangazwa, sitakisema kwa jina, kinatangazwa kwamba pia tunafundisha watu kunena kwa lugha. Nafikiri siku hiyo tulikuwa na mtumishi Gladness Msemo, tukashangaa sana kwamba hii imetoka wapi? Ni ajabu sana ukisikia kwamba mtu anafundishwa kunena kwa lugha. Ndio utakuta kwamba sasa katika maeneo hayo, kutokana na hali hiyo ya watu kufundishwa kunena kwa lugha, utakuta kwamba sasa watu wanaanza kukalili yale maneno ambayo yamezoeleka kusikika. Watu wamezoea kusikika maneno, unakuta wengine wanatamka shikalaba shikalaba, sikalaba sikalaba. Mtu anaishi katika maneno hayo. Ule ni uchanga mkubwa, yaani ule ni uchanga mkubwa. Hebu mkubali Roho Mtakatifu, tafuta namna ya kuingia in deep ili uweze kupewa kipawa au kalama ya kunena kwa lugha badala ya kukalili maneno ambayo unayasikia kila siku yakinenwa. Kule ni kujidanganya wenyewe na wala hakuna nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inatembea hapo. Kwa hiyo sisi kama wateule wa Mungu, kitu cha msingi sana ni kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu ili Mungu atupe kipawa cha kunena kwa lugha. Unaweza usinene kwa lugha, lakini ukanena kwa lugha za wanadamu kama tutakavyosoma hapo mbele. Kuna kunena kwa lugha za wanadamu ambazo unaweza kuwa unazungumza lugha ambayo sio ya kwako, lakini chanzo chake ni Roho Mtakatifu, chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Unaweza ukasema kwa lugha. Kwa mfano, tunaweza tukawa katika maombi, Mungu akanipa neema ya kuzungumza, kunena kwa lugha nyingine ya kibinadamu. Yamkini niweke mfano kwa lugha ambayo sijui kabisa, sijawahi hata kufundishwa kusema. Mfano nazungumza, niwekee mfano tu Kichaga. Sijawahi kufundishwa hata kusalimia kwa Kichaga au Kipare. Sijawahi kufundishwa, sijui hata salamu wanasalimiaje. Lakini Mungu anaweza kaachilia kibali cha kunena kwa Kichaga. Maombi yangu nikanena kwa Kichaga pure. Yaani hakuna neno lolote ninalokosea, nazungumza nimenyoosha kabisa, ni kutoka kwa Mungu, lakini ile lugha sijui. Kule ni kunena kwa lugha za wanadamu, lakini chanzo chake ni Mungu anaachilia ujumbe, kwa sababu kuna watu ambao wanahitaji uponyaji kupitia kunena huko, na ni lugha ambayo haiwezi kuathiri watu wengine, kwa sababu chanzo chake ni Mungu mwenyewe, kwa sababu Roho Mtakatifu ana hekima nyingi na ana maarifa mengi. Kwa hiyo ili upate maarifa katika kunena kwa lugha, lazima uhakikishe kwamba unazama, unaingia uweponi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Lakini pia tunapojazwa na Roho Mtakatifu inatusaidia kuwa na kiu na shauku ya kujazwa na kuwa na nguvu ya kunena kwa lugha, kuwa na nguvu ya kumpenda Mungu, kuwa na nguvu ya kuishi maisha matakatifu. Lakini pia kuombewa ujazo wa Roho Mtakatifu. Hicho ndio kitu pekee ambacho tunaweza kukifanya, kuombewa ujazo wa Roho Mtakatifu, kuombewa karama ya kunena kwa lugha iingie ndani yetu, lakini si kufundishwa namna ya kutamka yale maneno ya kunena kwa lugha, isipokuwa tunawekewa mikono au tunaombewa tupate hizo karama za kunena kwa lugha na tupate hizo karama za kujazwa Roho Mtakatifu. Hicho ndio kitu pekee ambacho tungeweza kujifunza badala ya kufundishwa maneno ambayo yamezoeleka kutamkwa. Hapa tuje faida ya kunena kwa lugha. Faida ya kunena kwa lugha humuimarisha mtu kiroho, mnenaji mwenyewe. Yaani wewe unayenena kwa lugha unaimarishwa, kwa sababu kuna mazingira mengine ambayo ukinena kwa lugha hakuna mtu mwingine anaelewa. Sasa kama hakuna mtu mwingine anaelewa, mpo kwenye kundi kubwa la maombi, mpo kundi kubwa la watu, mko kwenye maombi. Unaponena kwa lugha, kama hakuna mtu anayetafsiri ile lugha, manake unajifaidisha mwenyewe. Yaani hiyo inakuwa ni faida yako mwenyewe, wala sio faida ya watu wengine. Kwa hiyo kunena kwa lugha kuna kuimarisha, kuna kufanya wewe ukomae kiroho, kuna kufanya wewe upate maarifa mapya, kuna kufanya wewe sasa uwe na uwezo mkubwa wa kustahimili unapokuwa kwenye maombi. Namba mbili, humpa mwamini kujitambua na kujiamini. Yaani unapokuwa umejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu alafu unanena kwa lugha, manake unakuwa na nguvu na unajiamini katika maombi yako, na hata ukisimama kuombea jambo linafanyika kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu iko ndani yako, ndio inayokusukuma kufanya hayo maombi. Namba tatu, humfanya mwamini kutambua uwezo wa Mungu unaotembea naye. Yaani nguvu ya Mungu ulionayo ndani yako. Unapata uwezo wa kutambua nguvu ya Mungu ulionayo kwa sababu umejazwa Roho Mtakatifu na unanena kwa lugha. Kwa hiyo unakuwa na nguvu, unakuwa na ujasiri, unajitambua kwamba mimi nimekubalika na Mungu. Yaani wasiwasi zile, hofu hofu zile zinakuwa hazipo tena. Lakini pia katika eneo hili kuna kuifaidia kundi kupata ujumbe kutoka kwa Mungu kupitia maombi ya pamoja. Hapo tunaweza tukasoma Korinto wa kwanza 14 mstari wa 45 mpaka nafikiri tumeshasoma. No. Korinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 45 mpaka 47. Korinto wa kwanza 14 45. Korinto wa kwanza ni 13.
Mbona ipo hiyo 45?
Hii haipo, sorry. Okay, tutaipata hapo mbele baadaye. Nafikiri nimechanganya katika kuandika hapa. Okay, hulifaidia kundi ujumbe kutoka kwa Mungu kupitia maombi ya pamoja. Kwa hiyo mnaponena mkiwa katika kundi, manake inawasaidia hiyo hali kuwainua kiroho, yani kundi zima au washirika wote au waumini wote, inawasaidia kukua kiroho, anakuwa na nguvu. Lakini pia mnaweza mkaambukiza hata wale wanyonge, wale dhaifu ambao mko nao katika kundi au kanisani au kwenye kundi fulani, wakapata shauku ya kutamani kupata hicho kipawa, kupata hiyo nguvu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Unakuta kwamba nao sasa kupitia nguvu iliyopo kwa kanisa, kupitia kunena kwa lugha, wanajikuta wamejiconnect nao, wanapata nguvu kupitia uwezo huu wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ya wengi wananena kwa lugha. Na katikati yenu lazima wanakuwepo watu ambao wanatafsiri hiyo lugha. Lakini pia maombi hufika kwa Mungu bila kizuizi. Kwa nini maombi hufika kwa Mungu bila kizuizi? Kwa sababu adui shetani huwa anajaribu sana kuzuia maombi yetu. Huwa anazuia maombi yetu sana tukiwa tunaomba, kwa sababu anaelewa lugha tunayoitamka. Lakini ukiwa katika kunena kwa lugha, shetani anakosa nguvu ya kuzuia maombi kwa sababu haelewi lugha unayoitamka, haelewi kitu unachokizungumza. Kwa hiyo maombi haya hujibiwa kwa haraka sana kwa Mungu bila kizuizi. Na kama nilivyotangulia kusema, haya maombi ya kunena kwa lugha kwa sehemu kubwa huwa ni kwa faida ya kwako wewe kujiimarisha wewe kiroho, lakini kuwa na mahusiano mazuri na ya karibu na Mungu wako unaponena kwa lugha. Lakini kuna kitu kingine ambacho lazima tukifahamu kwamba kunena kwa lugha ni kama tulivyosoma kwamba ni ishara ya kwanza ya mwamini kwamba amebatizwa na Roho Mtakatifu, amejazwa Roho Mtakatifu, anatembea na nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini si hivyo tu kwamba ambaye anaomba bila kunena kwa lugha kwamba hana Roho Mtakatifu. Haiko hivyo. Anaweza kaomba kwa kawaida na akawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana anayeomba kwa lugha, Biblia inatamka kama kuhutubu. Yule mtu anaomba kwa faida ya kundi, kwa faida ya watu wote, kwa sababu anazungumza lugha iliyozoeleka ya kibinadamu. Kwa hiyo kuomba kwa kuhutubu pia ni njema sana na ina faida kubwa sana kwa kundi, ina faida kubwa sana kwa washirika wote, ina faida kubwa sana kwa kundi lote, kwa sababu inawafaidia watu. Watu wanaelewa kitu gani tunazungumza, kwa sababu tunazungumza lugha inayojulikana. Kama hapa ninavyozungumza kwa lugha ya Kiswahili, kila mtu anaelewa kwamba ni lugha gani, ni kitu gani tunakiombea. Kwa hiyo ina faida pia. Usije ukamuona mtu ambaye anaomba kwa kuhutubu ukafikiri kwamba labda huyo hajaokoka vizuri, labda hajajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mungu anaweza kaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu hata katika lugha hizi za wanadamu. Ndio maana amezungumza kwamba kuna kunena kwa lugha ya malaika na ya wanadamu. Manake hizi lugha zote mbili Mungu anazitambua.
Kunena kwa lugha za kibinadamu na kunena kwa lugha ya Mungu mwenyewe. Mungu anazitambua. Kwa hiyo anaweza akaachilia upako wake hata katika kunena kwa kawaida, ukajikuta nguvu inashuka isiyo ya kawaida na uponyaji unatembea. Na ndio maana tunaona kwamba hata katika maombi ya kawaida, nasema ya kawaida nikiwa na maana ya kwamba maombi ya lugha zinazojulikana, unaona kwamba kuna mapepo yanatolewa, na kweli tumesoma kwamba watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya. Manake kutoa pepo, hatutoi pepo tukiwa tunanena kwa lugha. Nafikiri wengi watumishi hapa tunatambua, tunanena kwa lugha ambayo inajulikana na pepo wanaondoka. Kwa nini wanaondoka? Kwa sababu Roho Mtakatifu anatembea na anafanya kazi kupitia lugha hizi mbili, kunena kwa lugha lakini na kuomba kwa kuhutubu. Nadhani hapa tunakwenda pamoja. Kuna watu wengine wanaweza kafikiri kwamba mtu anayeomba kwa kuhutubu, yani kwa kuto kunena kwa lugha, labda huyo hajaokoka sawa sawa, labda huyo hana Roho Mtakatifu. Hapana. Unaweza ukanena kwa Kiswahili, unaweza ukanena kwa lugha ya kwako ya nyumbani ya asili, unaweza ukanena kwa lugha yoyote ile ambayo hata sio ya kwako, lakini nguvu ya Mungu iko ya kuokoa na kuponya, kwa sababu hizi lugha zote mbili Mungu anazitambua na chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Ndio maana amesema tunaweza kunena kwa lugha za wanadamu na tunaweza kunena kwa lugha ya malaika ambayo ni lugha ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Amen. Mtume Paulo anashauri, lakini Mtume Paulo anashauri wote tungenena kwa lugha, kunena kwa lugha za malaika, maana ndio ishara ya kwanza ya kujazwa Roho Mtakatifu, ya kujazwa au kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mtume Paulo anashauri kwamba ingekuwa bora tunene kwa lugha sisi sote. Maana kuna mtu atasema ni watu gani ambao wanapaswa kunena kwa lugha, ni watu gani ambao hawapaswi kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni kwa watu wote, washirika wote, waumini wote waliomwamini Kristo wana sifa ya kunena kwa lugha ikiwa wamekubali kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ni ile kukubali au kuokoka, kumwamini Kristo, kuyaacha mambo ya kale na kuishi katika utakatifu. Huko ndio kubatizwa, na kalama ya Roho Mtakatifu inakaa juu yake mtu ambaye ameamua kujiachilia maisha yake kwa Bwana na ameachana na mambo ya dunia, ameachana na dhambi. Kalama ya Roho Mtakatifu inakaa ndani yake ambayo inampa uwezesho wa kunena kwa lugha. Kwa hiyo swala la nani anapaswa kunena kwa lugha ni watu wote ambao wamemwamini Kristo wanapaswa kunena kwa lugha. Lakini nimekwisha kusema kwamba tusije tukaona ajabu mtu, baadhi ya watu wanena kwa lugha, wengine hawaneni kwa lugha. Wakati mwingine unaweza kuta watu wanatafsiri lugha, wale unaona wananena kwa Kiswahili wanatafsiri kile ambacho mtu mwingine ananena kwa lugha. Kwa hiyo zote hizo lugha mbili zinakubalika kwa Bwana, zote hizo ni za Mungu. Kwa hiyo tusije tukawahukumu watu kwamba hawa kwa sababu hawaneni kwa lugha basi hawa hawana nguvu ya Roho Mtakatifu. Hapana, Mungu anatambua hizo zote lugha, kwa sababu chanzo chake ni yeye mwenyewe aliyeziweka. Lakini pia kuna hasara za kuto kunena kwa lugha. Hakui na faida tu, kuna hasara za kuto kunena kwa lugha. Hasara za kuto kunena kwa lugha, na hii kunena kwa lugha ijulikane wapendwa, kwamba si jambo la, inaweza siwe kila siku, inaweza siwe kila siku unanena kwa lugha. Kuna wakati unaweza kuwa unanena kwa lugha, lakini kuna wakati unaweza kuwa unaomba kawaida maombi au kwa lugha zinazojulikana au lugha za wanadamu. Kwa hiyo kuna faida katika kunena kwa lugha. Kuna faida, kama kuna faida za kunena kwa lugha, kuna hasara za kuto kunena kwa lugha. Hasara zake ni hizi. Namba moja, huwezi kukua kiroho katika maombi. Yaani unapoomba, kama ni kila siku unaomba kwa lugha ya Kiswahili au kwa lugha za wanadamu, maana yake unakosa ujumbe ule special ambao Mungu angeweza kuachilia kwako, maono, mafunuo ambayo Mungu angeachilia kwako unayakosa. Namba mbili, maombi yako hayatakuwa na mafunuo. Yaani siku zote utakuwa unaomba kitu kile kile, hautapata mafunuo mapya kuombea mambo mengine. Manake kama huna mwongozo wa Roho Mtakatifu, unaomba kawaida tu, manake utakuwa na maombi ya mazoea, utakuwa unaomba kile kile kila siku, manake mafunuo mapya hupewi. Namba tatu, hutakuwa na kesi sana
Shalom, shalom mtumishi. Line yako imeyumba kidogo, sijui kama ulisogea pale ulipokuwa ama ni hitilafu tu, but kama uko sawa sana hujamove, tuweke tena kwenye pointi ya tatu. Amen. Yeah.
Okay, basi ngoja nirudi katika pointi hizi tatu tena.
Baada ya maombi ya mwisho imesikika vizuri kabisa, ya kwamba maombi yako ya pili imesikika vizuri, maombi yako hayatakuwa na mafunuo mapya.
Bila shaka hapo nasikika vyema.
Then ukawa unaingia katika pointi ya tatu, ndio pale ikaanza kuyumba.
Okay, pointi ya tatu, hutakuwa na maombi yenye nguvu ya Mungu. Utakuwa na maombi ya kawaida tu ambayo hayana uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utaomba katika hali ya kawaida sana ambayo haitakuhamisha hapo ulipo kiroho, haitakupandisha viwango hapo ulipo. Namba 4, huwezi kuzama kwa kina kwenye maombi. Kama inafanana kabisa na hii ya juu kwamba huwezi kuzama kwa kina. Utakuwa unaomba maombi mepesi mepesi ambayo hayakufanyi wewe, hayakupelekei wewe kuzama ndani na ili upate kujazwa ile nguvu ili uweze kunena kwa lugha na matokeo yaonekane. Pointi ya tano ya mwisho, utakuwa na maombi ya kawaida na yenye kuchosha. Utakuwa ukiomba kidogo tu unahisi kuchoka. Yaani unakuta yani hali ile ya kuomba inakata. Hali ile ya kuomba unaona kama hujisikii tena kuomba kwa sababu hakuna kitu kingine ambacho kinaongezeka, kwa sababu hakuna nguvu nyingine ya Mungu ambayo inakupushi, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu inatupushi na kutuongezea vitu vya kuomba, inatupa mafunuo mapya kama nilivyotangulia kusema kwamba kwa sasa naingia kuomba hiki, kuomba hiki, unaletewa na kitu kingine unaomba, pengine unaanza kunena kwa lugha, Mungu anakupa vitu kwa siri, unene kwa lugha kwa faida ya watu wengine au kwa faida yako mwenyewe. Kwa hiyo Mkristo yeyote unapaswa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, yaani kuokoka na kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu ili upate kipawa cha kunena kwa lugha. Kama mwanzo nilivyosema kwamba kunena kwa lugha lazima uwe umekubali kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, umebatizwa na Roho Mtakatifu, umefurika Roho Mtakatifu, ndipo unaweza kunena kwa lugha. Huwezi kunena kwa lugha ukiwa katika hali ya kawaida bila kujazwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha. Cha kwanza kabisa ni kujazwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu, ndiye anayetupa neema sasa ya kunena kwa lugha. Ili uweze kunena kwa lugha lazima ukubali kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Inawezekana watu wakawa hafahamu juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu, watu wasijue kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Ni vema kutambua watumishi wa Mungu kwamba kuna uhusiano mkubwa sana. Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja. Ijulikane kwamba hauwezi kunena kwa lugha ukiwa nje na Roho Mtakatifu. Utazungumza lugha za mashetani, utasema lugha za mapepo, utasema lugha ambazo sio za Mungu. Watu wataona unanena kwa lugha, lakini si lugha ya Mungu, wala si lugha ya wanadamu ambayo Mungu ameikubali. Kwa hiyo usipojazwa na Roho Mtakatifu, shetani anaweza akakurushia, akakupa vitu vingine ambavyo si vya Mungu, ukajikuta unanena, lakini watu wengine ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu na utambuzi au kupata kalama ile ya kutambua kile unachokinena, wakahisi unanena kwa lugha, lakini kumbe si lugha ya Mungu, kwa sababu hata shetani mwenyewe ana lugha yake. Hata shetani mwenyewe ana lugha yake. Ndio maana hata ukiwasikia wale waganga wa kienyeji, kuna lugha wanazozitamka ambazo huwezi kuzielewa. Huwezi kuzielewa. Nao wana lugha zao katika ulimwengu wa roho zao, wana lugha zao. Kwa hiyo usipokubali kujazwa Roho Mtakatifu, unaweza ukanena kwa lugha, lakini si lugha ya Mungu, ni lugha ya mashetani na ni lugha ya mapepo. Kwa hiyo kitu cha kwanza kama watumishi wa Mungu tunapaswa kujazwa Roho Mtakatifu ili tupate hizo kalama za kunena kwa lugha. Basi kwa sehemu hii ya kwanza naomba niweke kituo hapa. Sehemu ya pili tutajifunza kunena kwa lugha kwa uongo na hasara zake. Kwa hiyo Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana. Basi na tuombe. Baba Mtakatifu, Mfalme mwema, tunakushukuru kwa neema yako ya pekee. Asante kwa kibali ambacho Bwana umetupa kusimama katika madhabahu hii. Asante kwa ajili ya somo hili la kunena kwa lugha. Umetufundisha mengi Bwana, umetukumbusha kwa habari ya kunena kwa lugha ya kimungu na kunena kwa lugha za wanadamu ambazo chanzo chake ni wewe Bwana. Baba, ukatusaidie kujua na kuelewa jinsi tupasavyo kuenenda sawasawa na mapenzi yako ili tuweze kufikia kimo cha Kristo, tuweze kufikia uwezo wa kunena kwa lugha na kusimama sawasawa na kusudi lako katika jina la Yesu Kristo. Mungu uwezaye kutupa nguvu na ujasiri wa kuomba, Baba, ukaachilie neema yako na kibali chako juu ya maisha yetu ya wokovu, ili tukajue na kuona uzuri wa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Karibu kiongozi kwa ajili ya utaratibu mwingine unaofuata. Asante.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, Mwalimu Emmanuel Kibona wa TAG pale Kibaha kwa Matiasi kwa kufundisha vizuri kabisa sehemu ya kwanza ya somo hili zuri kubwa na lililoombwa na wana Bible Study Umoja. Title kwamba tumeingia kuchelewa ni kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha, hii ni sehemu ya kwanza. Kama ambavyo umeweza kusikia, sehemu ya pili itakuwa wiki ijayo. Naam, kama kawaida kipindi chetu huwa tuishii kukuna vichwa na ile mistari mingi ya Biblia ambayo tumepewa na yale ambayo tumeweza kusikia kwa siku ya leo. Tunapata nafasi ya kuhakikisha kwamba hutoki katika kipindi ukiwa na dukuduku. Kwa tunakupa nafasi ya kipekee kabisa ya kuweza kuuliza swali ama maswali, na vile vile tunakupa nafasi ya kuweza kuchangia katika kile ambacho umeweza kusikia katika sehemu hii ya kwanza. Kipindi ni cha maswali na majibu. Kwa hivi sasa basi laini zetu wote zipo katika mute. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani *6 mara moja tu itakutoa katika mute. Utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo. Utakuwa hewani kwa dakika 3. Karibu. Ruksa kuwa mtu wa kwanza. Somo ni kunena kwa lugha. Umeelewaje sehemu ya kwanza? Na kama unazungumza na sija kwa knowledge, inamaanisha basi unazungumza ukiwa katika mute. Tafadhali angalia kwanza simu yako, alama nyota nambari 6, *6, hilo la kwanza, and then unakuwa hewani.
Bwana Yesu.
Amen, amen, amen. Karibu, sija kusikia vizuri but rekebisha sauti kidogo. Karibu.
Amen. Dada Sofia hapa Florida.
Amen, amen. Karibu.
Amen. Kwanza Mungu akubariki sana Pastor Kibona kwa somo zuri, yaani umeflow vizuri sana mchungaji. Nimebarikiwa sana sana sana. Lakini wakati unafundisha,
Amen. Amen.
amen, utukufu kwa Bwana. Kwa kweli Roho Mtakatifu amekutumia haswa haswa. Lakini pale ulipokuwa unafundisha ulikuwa umezungumzia, umesema kuna baadhi ya watumishi mbalimbali wanawafundisha watu kunena kwa lugha. Sasa sijui pengine labda mimi sikusikia, kuna baadhi nilipitwa. Yaani wanawafundishaje, wanawaweka darasani au wanafanyaje? Kama nilipitwa sijui, labda pengine wakati unatoa maelezo vizuri. Niulize hicho kipengele kama unaweza kunisaidia kurudia hapo kidogo. Amen.
Amen, amen. Okay, nilizungumza hilo kwamba kuna watumishi, ndio, kuna watumishi wanaofundisha watu kunena kwa lugha.
Amen. Karibu mwalimu.
Yaani kufundisha kwake wanafundisha yale maneno yanayotamkwa, yaliyozoeleka kutamkwa, namna unavyoweza kuomba. Wengine wakawa wanajaribu kwenda mbali zaidi, wanasema unaweza kuanza asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Kadri unavyozidi kuendelea kuchanganya, yani kama vile dynamo ya kwenye baskeli, jinsi inavyozidi kutembea mwendo mkali ndivyo inavyozidi kutengeneza mwanga. Kwa watu wanazidi wanafundisha kwamba unaposema asante Yesu, kuna lugha ambayo inakuja ambayo sio ile ulioanza nayo. Wanafikiri ile ndio kunena kwa lugha, lakini kiuhalisia haiko hivyo. Kwa mtu hafundishwi kunena kwa lugha kwa njia kama hiyo ya kumfundisha mtu kuanza kwa kusema asante Yesu haraka haraka, ili itakapofika huko mbele lugha ambayo anaanza kuisema sio ile ya asante Yesu tena, akidhani kwamba ndio kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni kitu kingine tofauti. Unapaswa uingie katika ulimwengu wa roho, Mungu akupe neema ya kunena kwa lugha. Kitu cha msingi nilichosema kwamba watu wafundishwe namna ya kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu ili wapate kalama ya kunena kwa lugha.
Amen. Amen.
Amen.
Asante sana mwalimu kwa jibu lako zuri kabisa hilo. Na nakumbuka ndivyo kuwa point ile ya kwanza katika zile tatu za faida, I mean, I'm sorry, yes, za faida kati ya faida za kunena kwa lugha. Tumezinukuu hapa. Labda nirudi kumuuliza swali dada Sofia kutoka pale Florida. Je, tuko pamoja?
Amen, amen. Tuko pamoja. Amejua vizuri sana mwana. Mungu akubariki sana Pastor.
Amen.
Amen.
Lakini labda sijui, mimi sijui basi, pengine labda yaani mwalimu amejibu vizuri, labda nijaribu kwanza kusemea kwa wale wachungaji ambao, maana tumeona baadhi ya watumishi wakubwa sana sio wakubwa, hakuna mkubwa mtumishi mkubwa, ila ni watumishi ambao jamii tunawaamini, tunawakubali, wanafanya hicho kitu.
Amen, amen.
Sasa sielewi kama ni wanakuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu ili wawasaidie watu au la, wanaona pengine yaani hata sielewi kabisa, lakini nimekuelewa kabisa ulichojibu. Sasa sijajua ni nini kinachowapelekea mpaka wanawasemesha watu asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, watu mpaka kama ulivyosema mwenye dynamo sijui nini inakwenda mpaka watu wanafikia hapo. Anyway, tutazidi kupekua zaidi ili kujua, kwa sababu kwenye eneo la kunena kwa lugha ni kama vile kitu ambacho kimekuwa na upinzani sana kwenye mwili wa Kristo. Wapo ambao wanaamini ya kwamba Roho Mtakatifu si Mungu, wapo wanaamini ya kwamba ni mapepo. Kila mtu anaamini vyake, lakini mimi nakubaliana na kile ambacho mwalimu amekifundisha hapa, ili uwe na nguvu ya kupata maono, mafunuo makubwa, ni lazima uwe na neema hiyo ya kunena kwa lugha, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio anayeweza kutufunulia mafumbo yote hata yale ya sirini. Mungu akubariki sana sana sana. Amen.
Amen.
Amen. Labda Dada Sofia, kabla hujaondoka, na sense dukuduku moja.
Amen, amen.
Nilipomwelewa mwalimu amesema kwamba hii haifundishwi. Akatoa mfano wa baadhi ya watu wanavyosali. Je, nina sense kwamba unasema kwamba wapo ambao wanafundisha kwamba jamani, hivi ndivyo jinsi ya kusali, ama unaona kwamba hawa watumishi ama huyo mtumishi uliomrifaa jina kapuni kwa hivi sasa, kwamba wakati ananena kwa lugha unaona kama vile anaashiria watu wafuatie nyuma, na kwa kufanya hivyo unaona kama anawafundisha kwamba hivi ndivyo jinsi ya kunena kwa lugha. Umekaa katika upande gani hapo?
Ya, changamoto nzuri kaka Jerry ni kwamba mimi naweza nikirejea somo la mwalimu, mwalimu amefundisha vizuri sana, lakini mimi kwa mtazamo wangu ninaweza nikasema kwa sababu tunaamini ya kwamba hatua zetu za yaani uokovu ni hatua. Kwa hiyo hata kunena kwa lugha ni process. Sasa ni process gani mtu anaweza akapitia inategemeana na mwalimu ambaye anafundisha hilo somo kwa siku hiyo, kwa wakati huo. Kwa hiyo pengine labda kwa uzoefu wake yeye wa kumtumikia Mungu kwa miaka ambayo ameshiba kwenye utumishi, anaona ya kwamba kuwa kuna baadhi labda ya watu au pengine wakati anahudumu anaona kuwa yaani uwezo wa kumpokea Roho Mtakatifu labda umekuwa ni mgumu, labda pengine ni uzito fulani. Kwa hiyo nguvu zikishuka, sababu anakuwa katikati ya maombi makali tu, alafu anawaambia watu waseme asante, mpaka baadaye watu wanakwenda. Sasa sijui ndo kama mwalimu alivyosema, maana naogopa sana hii department ni nyeti, nisije nikaingia mimi kwenye kibano changu na Mungu, unaona. Naogopa sana kwa maana naongea kwa unyenyekevu mkubwa. Kwa sasa hapo sielewi, pengine
Hapana, usiwe na wasiwasi, na ndio maana tukataka ku make sure kwamba either ni wewe ama mtu mwingine ambaye katika kipindi either tupo katika lile agano mwalimu amesema kwamba haifundishwi.
labda
Na kama kuna mtu katika kipindi, tuko zaidi ya watu line kama 55 hivi sasa, kama kuna mtu ambaye anasema kwamba actually tulifundishwa, and then tutaingia katika mdahalo huo wa kwamba je, ni sawa kufundishwa ama kama mwalimu haifundishwi. Mtu anapokuwa na sali and then watu wanamfuatia nyuma is one thing. Tunachotaka hapa ni mtu ambaye anasema kwamba actually inafundishwa. Ndio tofauti ya haifundishwi. Kama hakuna ambavyo inaonekana inafundishwa, then we are fine.
Mimi mtumishi ambaye
Tupate mtu mpya. Aha.
Bwana asifiwe.
naomba nimalizie kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimekusikia. Okay, subiri basi. Nimemsikia Brother Allen utakuja.
Naomba nimalizie.
Subiri kidogo. Nimemsikia Brother Allen utakuja, nimekusikia mtumishi Msemo utakuja. Nikupe Da Sofia sekunde 60.
Amen. Asante kwa kunilinda kaka Jeff. Mimi mtumishi ambaye nimemuona kabisa, sio kama nimesikia, ni anachokifanya Yaani anakuwa pengine amehubiri, akishahubiri somo la Roho Mtakatifu, anahubiri kama mwalimu alivyokuwa anafundisha vizuri tu kadri ya Roho Mtakatifu anavyofanya kazi na nini. Baadaye unajua wahubiri wanapenda kuunganisha somo na maombi. Kwa hiyo anaunganisha somo lake na yani anawaingiza watu kadiri alivyofundisha, anawaambia, anasema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Kwa hiyo unaona kabisa, tunaona katika nyama na damu sijui, lakini unaona kabisa watu wamejazwa na wananena wengine, yani unaona kabisa vitu vinaendelea. Sasa ndio hapo nasema naongea kwa umakini sana. Sasa sijui kama ni wanakuwa kwa akili au ni Roho Mtakatifu anamfunulia kutokana na lile somo alivyokuwa analifundisha. Hapo neno ndo litatusaidia tunavyoendelea.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Asante sana. Brother Allen pale Houston, naomba nikusikilize. Karibu kwa dakika 2.
Ya Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Inaonekana kwamba dada hataki kukubaliana na ukweli, kwa sababu kwamba mafundisho kwamba hata awe mchungaji mkubwa anaweza akakosea au akafundisha kisichokuwepo, na aliyewahi kufundisha hadharani katika umoja kongamano ni Fernandez, alifundisha kunena kwa lugha hadharani. Sasa kama alifundisha hadharani, ndio maana kwamba labda kuna watu wanaogopa labda ikazungumza Paulo nani Petro, lakini hata nani Paulo alimwambia kwamba Petro, acha unafiki, umeongea hivi kwa watu wa kawaida, umeongea hivi kwa Wayahudi. Na hapo ndo tunapoona nini kwamba ni kweli Fernandez alifundisha kwenye kongamano jinsi ya kunena kwa lugha, na ila kibibilia hakuna kitu kama hiko. Kama kweli ni karama, manake haifundishwi kwa jinsi yoyote. Amen.
Amen. Asante kwa changizo lako. Niruke mpaka Mwanga, Kilimanjaro. Mwinjilisti Gladness, karibu.
Ndio.
Amen. Sasa uko hewani, karibu, ongeza sauti kidogo.
Asante, asante sana mtumishi wa Mungu Jerry. Kwanza kipekee nimshukuru mtumishi wa Mungu.
Karibisha kwa dakika 2.
Kipekee nimshukuru mtumishi wa Mungu Kibona kwa kufundisha somo vizuri sana kwa makini sana habari ya kunena kwa lugha. Kiukweli kibibilia hakuna kufundishwa, ila kama utakaa kwenye laini nzuri, hasa kwenye kusifu Mungu kwa muda mrefu, na wewe umemaanisha kumsifu Mungu, alafu ukaja kwenye kuabudu, kweli unaweza ukashangaa lugha ya mbinguni imeingia. Lakini pia ukakaa kwenye neno muda mrefu, alafu ukaanza kuomba, ukaanza kuimba pia, utanena kwa lugha. Kwa hiyo lugha kama lugha ya kunena kwa lugha haifundishwi na mtu kwamba asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ni kweli watumishi wengi wanatumia hivyo kitu kwamba sema asante Yesu, asante Yesu kwa muda mrefu, ili nini? Ukolee, yaani ukolee yale maneno ya Mungu, yale maneno ya Mungu, yale maneno ya Mungu yanapokolea ndani, inawezekana ile roho ikaja, lakini pia ukailazimisha kwa kumsikia mwenzako. Lakini roho za kunena kwa lugha pia, bali niongezee kidogo, huwa zinaambukiza. Kama mtu kweli ana roho wa Mungu ananena kwa lugha, na mwingine pembeni yake ananena kwa lugha, naye kweli alizama, unaweza ukamwambukiza mwenzako, ukashangaa wote mmenena kwa lugha, lakini kwa kupitia mtu huyu mmoja yule ambaye tayari ananena kwa lugha. Hii inatokea sana kwenye makanisa, lakini wote muwe mmezama kweli kweli, yaani wote muwe mna uhakika kwamba mna nani, lakini tunasimamia pale pale kwenye nani, kwa mtumishi kwamba kunena kwa lugha hakufundishwi, bali kunajazwa Roho Mtakatifu peke yake. Asante sana Brother Jerry, asante sana mtumishi wa Mungu Emmanuel Kibona.
Asante pia Mwinjilisti Gladness pale Mwanga Kilimanjaro kwa changizo hilo.
Amen.
Sasa nikaribishe mtu mmoja ambaye atatupa msimamo mmoja kama upo, na msimamo huo ni ushahidi anyway kwamba hiki kinafundishwa. Tumepata tayari feedback mbili, niseme tatu, ambazo zina lean upande wa kuto kufundishwa kwamba inakuja. Tumepata na mifano ya walimu ambao walifundisha kwamba inafundishwa. Na mfano nataka uruhusu hapa sio ule ambao anasema kwamba kama alivyosema mtumishi Gladness hapo mwishoni na Sofia kwamba mtumishi anasema pambe anarudia rudia maneno fulani kama kiashiri kwamba hebu nifuate nirudie hapo, ukatranslate kwamba anakufundisha jinsi ya kunena kwa lugha. Je, kuna mwenye tamko tofauti hapo? Kama yupo, dakika mbili za mwisho kwa siku ya leo ziko kwako. Lakini kwanza alama nyota namba 6. Yupo ambaye anasema kwamba actually inafundishwa?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Kwa hivyo jibu lako litakuwa ni kwamba actually inafundishwa kunena kwa lugha. Kama hivyo, endelea.
Haifundishwi,
Okay. Basi asante.
haifundishwi. Mimi nimeona watu wengi tulipoenda kubatizwa, wengi tu niliona wanaibuka, wanatoka huko wananena kwa lugha. Mimi siko mbali na mtumishi wa Mungu mwinjilisti alivyosema, hata ukiabudu ukiingia ndani Roho Mtakatifu anashuka, unaanza kunena kwa lugha, haifundishwi. Lakini hata hiyo ya kusema asante Yesu, asante Yesu, asante, nayo hii nimewaona na wenyewe. Anasema asante Yesu, anasimama nyuma yake anamwambia sema asante Yesu, asante. Anajazwa Roho Mtakatifu, anaanza kunena kwa lugha, mwingine ananena mpaka naanguka chini. Yote ipo ipo. Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa changizo zuri hilo. Na nimeendelea kupata feedback nyingine huko offline, tutazitunza kwa wiki ijayo. Ni kwa sababu tu ni kwa kuangalia muda pale unanishika bega ukinikumbushia kwamba wakati ukuta na kipindi hiki tunapenda kubaki ndani ya muda ambao tumepangiwa. Basi nichukue nafasi kuwashukuru wote ambao tumeweza kuingia mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo. Kipekee kabisa mkufunzi wa siku ya leo Mwinjilisti Emmanuel Kibona kutoka pale Kibaha, Tanzania, kwa kuamka alfajiri na mapema. Ameamka kabla ya saa 9 kwa sababu kipindi kwake kimeanza saa 9. Kwa hivyo Mungu ndiye kukubariki wewe na huduma yako na familia yako pale mlipo Kibaha, kama uko Kibaha kwa siku ya leo ama uko mkoa mwingine wowote.
Amen, amen. Mungu akubariki pia, kazi yako ni njema.
Amen. Amen. Sana sana katika hilo. Naam, kabla hajatawanyika kutakuwa matangazo mawili. Kwanza atakuja nalo mtumishi wa Mungu na mkaribisha kwa hivi sasa mchungaji kiongozi makanisa ya Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua. Atatoa nasaha zake, atatuongoza katika declaration yetu ya outreach, atatuelishia kipindi kwa sala, and then tutakuja kwangu. Tusubiri. Karibu Reverend Nasua.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, na mimi nichukue nafasi hii kwanza kushukuru dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai-Mshana, wewe Brother Jerry, Hilda na Jim kwa kazi kubwa nzuri mnaofanya kutuletea walimu wazuri wenye upeo mkubwa wa kufundisha. Mungu awabariki sana sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Jambo la pili, nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Emmanuel Kibona kwa somo zuri sana la Roho Mtakatifu ambalo amenifundisha na binafsi nimelifurahia, haswa alipoweza kubalance kwamba sauti zote Mungu anazisikia, lugha ya kawaida na lugha ya Roho. Hilo eneo limenibariki sana, sababu mara nyingine unaweza ukafikiri hii lugha ya kawaida Mungu haiangalii au haijali sana, lakini nimefurahia hiyo sehemu amebalance kwamba lugha zote ni za Mungu, ndio chanzo cha lugha na zote Mungu anazisikia. Mungu akubariki sana mwinjilisti kwa somo zuri.
Amen baba, amen sana, mbarikiwe sana.
Amen. Na mwisho sasa tuende kwenye declaration yetu ya mwezi huu. Mwezi huu tunamshukuru Mungu kwa mambo yote aliyotenda kwenye madhabahu yetu ya outreach. Tumeomba karibu mambo 6 kwa mwezi huu kwa mwaka wa 2024, na tumemwona Mungu akifanya mambo mengi. Kwa hiyo leo tunakwenda kumshukuru Mungu. Kwa hiyo mwambie Bwana asante kwa yote aliyofanya kwenye madhabahu yetu ya outreach kwa dakika moja, alafu nitakwenda kutoa baraka za mwisho, alafu nitamkaribisha Brother Jerry. Twendeni kwenye declaration.
Baba Mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, Baba uketie mahali palipo juu palipoinuliwa.
Baba na Mungu utukufu, katika jina la Yesu. Umesema katika neno lako, wawili au watatu wakipatana kwa jambo lolote watakaloomba, Baba umesema
Mungu wa mbinguni, umetuagiza kwamba tushukuru kwa kila jambo, hayo ndio mapenzi yako. Na hata sisi Baba, katika madhabahu ya
La Yesu Baba, tunaalika watoto wa Mungu
Baba
haya usiku tunakuja mbele zako Baba kurudisha sifa, utukufu na adhama kwa matendo makuu ambayo umeweza kuyatenda Baba kupitia katika maombi yetu tuliyoyaleta kuanzia mwezi Januari, Februari, Machi, April, Mei na hata Juni.
kwamba tukushukuru kwa kila jambo, nasi tunakushukuru Bwana kwa yale uliyoyatenda toka Januari mpaka leo Juni Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya huduma hii, asante kwa ajili ya watendakazi wote, walimu wote wanaofundisha neno lako.
Baba, tunakurudishia utukufu wako Bwana katika jina la Yesu.
Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya maombi hayo ya outreach kuanzia Januari, Februari, Machi, April, Mei, Juni hii Mungu tumekuona, tulikuwa tuna ajenda, umetujibu
Baba Mtakatifu, hakika ye Mungu wa mbinguni tumekuona, tumekuona Baba, tumekuona ukitujibu, tumekuona ukitusikia katika yale maombi, hata
Jina la Yesu.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante, libarikiwe jina lako na kutukuzwa jina lako.
yaliyokuwa yanaonekana ni mazito na kwamba hayawezekani, lakini Mungu wa mbinguni umetuwezesha na umetujibu na unaendelea kutujibu na utatujibu katika jina la Yesu.
Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya uliosimama kuomba, tunakushukuru kwa yale uliotenda katika jina la Yesu.
Asante Baba kwa mwenyekiti wetu, katibu, viongozi wa zoni, viongozi wa seshi zote.
Baba, asante, tunakuamini Mungu wetu hata kwa yale ambayo unakwenda kututendea tena baada ya miezi 6 hii.
Asante kwa mbeba maono ambao Baba Mtakatifu wamekuwa Baba wakipokea maono haya kutoka kwako na kuleta kwetu kwa ajili ya kuleta.
E Bwana Baba, libarikiwe jina lako na litukuzwe jina lako, ni katika jina la Yesu Mfalme tumeomba na kukushukuru
Baba, tunarudisha sifa, utukufu na adhama. Tunasema asante Mungu, jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe katika jina la Yesu.
katika jina.
Asante Bwana, asante Jehova, asante Baba, asante Mungu wetu. Haleluya.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde na awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen, amen, amen.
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 Hallelujah. Hallelujah.
Amen, amen, amen. Sasa mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa kutupa nasaha zako za siku ya leo, kutuongoza katika declaration na kuaisha kipindi kwa sala ya jioni. Basi kwa niaba ya wenzangu wote la dawati hili la Umoja Church Bible Study, tunapenda kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na wale ambao walipata nafasi ya kuchangia ama kuuliza maswali kwa siku ya leo. Kwanza nimshukuru msomaji wetu wa kitabu cha Biblia kwa siku ya leo, Bibi Favor pale Illinois. Niwashukuru kupata nafasi ya kuchangia ama kuuliza maswali kwa siku ya leo, Mwalimu Sofia Luoga wa pale Florida, Brother Allen Mfuru wa pale H-Town Texas, Mwinjilisti Gladys Msemo wa Kilimanjaro Tanzania, na mkufunzi wetu wa siku ya leo of course Mwalimu Emmanuel Kibona, na vile vile Reverend Dr. Absalom Nasua. Kwa wale ambao ni watumishi nimeweza kuwaona, ukiacha mchungaji Kibona, nimeweza kuona mama mchungaji Anet Kapangalamuna wa pale Minnesota, Mwinjilisti Gladys Msemo again, dada Sofia wa Florida, Mwalimu Olivia Andrew wa pale New Jersey. Kama kuna ambaye nimeona sijaweza kumwona kumnukuu, naomba utiwe radhi katika hilo. Naam, kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa hisani makanisa ya Umoja. Kipindi hiki tutakuwa tena hewani wiki ijayo katika sehemu ya pili ya somo hili. Angalia katika flyer kwa muda, kwa sababu ya time na tarehe. Tukutane wiki ijayo, na kumbuka basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa hisani makanisa ya Umoja. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas. Kwa niaba ya dawati zima hili la Umoja Church Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Tuwatakie wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Amen, amen.